Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu tukipige kweli kweli kubwa zaidi bwana, baada ya kuona mtandaoni yameenea na kuzagaa mambo ya Fiston Kalala Mayele na Young Africans. Hakika vimepigwa vijembe kweli kweli. Unaweza ukajiuliza hawa ni watu wa mpira ama watu gani? Maana si kwa vijembe vile. Lakini kabla tujagusa yale yaliyozungumzwa na Fiston Kalala Mayele akielekeza kwenye uongozi na wanachama wa klabu ya Yanga, wacha nikwambie bwana, nyakati hizi pia ni nyakati nzuri kweli kweli za kutengeneza maokoto kupitia Data Pesa. Data Pesa bwana, unaipata hapa hapa Data Sport. Ni rahisi mno, ingia kwenye simu yako kiganjani, kwenye sehemu ya miamala pale bwana, ukiambiwa andika namba, namba ya kampuni ni 929296, alafu kumbu namba utaweka neno data, alafu utaweka muamala wako pale kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Kila unavyocheza mara moja unajiongezea nafasi ya kushinda zaidi na zaidi. Ni rahisi mno, fanya hivyo ili uweze kupata kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Namba ya kampuni ni 929296, lakini kumbukumbu namba utaandika neno data. Kiasi ni shilingi 1000, una uhakika wa kushinda bwana kuanzia 50,000 na kuendelea. Valentine Day inatakiwa iwe bora kweli kweli kwa upande wako bwana, sio inafika siku hiyo wapenda nao mfukoni ya pecha lolo, hapana. Data Sports bwana, tumekuja kukupa maokoto kupitia Data Pesa. Karibu tupige story na mwamba kweli kweli huyu FRIJI BOVU na haligandishi, na hizi ndio historia zake hizi. Fiston Kalala Mayele ametapika bwana. Yale tunatafsiri nini bwana? Tuanzie hapo, maana mengi na mazito kweli kweli, mpaka unajiuliza huyu imekuwaje, imekutwa na nini huyu mpaka anazungumza mambo ya shirki kwenye posti zake, anasema amechoka na majini yenu bwana.
Bana, nasikitika na unaona nimefanya hivi, nimesikitika sana.
Ndio.
Jua mtu wa mpira bwana huwezi kuwa na maneno kama yale, lakini ile inaitwa unprofessionalism,
Ndio. Yeah.
kukosa weledi. Unajua mimi jana niliiona ile post usiku, wakati AFCON inaendelea kati ya Ivory Coast wakiwa wanacheza na Nigeria.
Yeah. Nigeria. Yes.
Mwamba bwana akaposti kwenye peji yake kwamba nimechoka sasa, naona chuki waziwazi wa Tanzania mnanichukia, au mlikuwa mtaki nije nicheze Tanzania, mnanichukia sana nini na vitu kama hivi. Sasa ameweka Watanzania wote. Unajua Watanzania tuko zaidi ya watu milioni 60.
Yeah.
Mayele umaarufu wake amepata hapa Tanzania. Amecheza vilabu vingi sana. JS Kabylie kule kapita, ni Mkongo yule Mkongomani ambaye amecheza maeneo mengi mengi.
Yeah.
Lakini mafanikio yake ameyapata Tanzania. Kwenye klabu ya Young Africans pale ndiko ambako Mayele watu wakamjua zaidi kwa ukubwa ule.
Yeah.
Hawa followers ambao jana ameenda kuandika usiku kwamba Watanzania mna chuki na mimi sijui na nini. Wale followers amewapata Tanzania. Yaani Mayele amekuja hapa alikuwa ana hata watu 200 kwenye Instagram page yake.
Yeah. Alikuwa na watu 5,000 kama na 900 hivi.
Alikuwa ana hata hajafikisha watu hata 200,000 kwenye account yake pale.
Yeah.
Lakini account yake ya Instagram sasa hivi ina followers milioni 1. Hao followers milioni 1 asilimia kubwa ndio Watanzania waliojaa pale. Unafahamu sisi Watanzania tuna tabia moja.
Yes.
Mchezaji tukimkubali tunamfollow, tunaendelea kuenjoy kwake.
Ni kweli.
Akipost kitu dakika 5, comment 500, 1000 hivyo. Haya mambo alikuwa yaoni huko kule alikokwenda. Lakini jana kitendo cha yeye kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Watanzania mnayoyafanya sijui na nini, mpaka baadaye akafika mbali zaidi. Mimi nilipenda Haji Manara alikuja akacomment kwenye page yake.
Akamwambia bwana, futa hii haijakaa sawa kwako.
Akamwambia futa hii sio nzuri, haijakaa sawa, futa. Akamjibu akamwambia sawa, tayari kuna viongozi naye wananitafuta na nini. Unaona bwana? Kwanza alimjibu jamaa moja alicomment pale kwenye page yake akamwambia hawa watakuwa mashabiki wa Simba. Yeye akasema sio mashabiki wa Simba, ni wa Yanga, mimi nawajua.
Akamwambia sio mashabiki wa Simba, wa Yanga mimi nawajua.
Sasa kumbe watu wa Yanga wanapigana yeye kwa maoni yake ni kwamba watu wa Yanga ndio wanampiga vita na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hata kule ambapo hafanyi vizuri watu wa Yanga pia wanahusika kuweka mkono, kwa sababu baadaye wanampiga miba.
Wanasema wanampiga miba.
Baadaye akaja akaongea pia kwamba eti majini, nimechoka majini sasa hivi na vitu kama hivyo.
Wanamtumia majini.
You understand? So Mayele anakoelekea ni pabaya sana. Unajua tusikitike kidogo, inauma.
Tusikitike kidogo.
Mimi leo ulivyoniambia bwana mzee Friji Bovu nataka tuje tuliongelee hilo kwanza, niliumia kwa sababu mchezaji mwenye profile kama Fiston Kalala Mayele hapaswi kufanya vitu kama hivi.
Zito hii.
Unajua of course Sisco, hakuna mtu ambaye hapitii changamoto kwenye maisha.
Okay, yes.
Hakuna mchezaji ambaye hapitii changamoto yoyote kwenye maisha. Kuna kipindi Iza Patrick Mwenda wa Simba alikuwa anapitia changamoto na Shomari Kapombe kunyang'anyana namba. Akaja akaongea maneno maneno ya kishiriki shiriki.
Akapigwa marufuku, hajawahi kuongea tena. Lakini tazama Mwenda na Shomari Kapombe vile sasa hivi wanacheza, wanafurahi, wanapeana namba, huyu anatoka, huyu anaingia. You understand? Hayo ndo maisha ya football yanavyotakiwa kuwa. Ila mchezaji ukianza ku overreact kila wakati, jambo lolote dogo unaenda kwenye mitandao yako unaandika, unajipotezea weledi. Kumbuka Mayele anatazamwa, kumbuka bado Watanzania walikuwa wanamtaka, kumbuka Yanga hawajawahi kupata mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Kumbuka Yanga walikuwa wameshamwambia Mayele ukishindwa huko unarudi hapa kucheza. Sasa hebu imagine akishindwa pale Pyramid, kwa sababu hata kule Pyramid sasa hivi mwamba kiwashi kama alivyokuwa anakiwasha Yanga.
Yeah, na yule kocha ambaye alipendekeza asajiliwe ameshafukuzwa.
Alishafurushwa, kwa hiyo sasa hivi hana nafasi sana. Sasa imagine kama anaanza kuandika maneno kama haya, anawakashifu viongozi wa Yanga, anawakashifu mashabiki wa Yanga. Wewe unafikiria maisha kule akimshinda anarudije huku tena? Usiache mbachao kwa msala upitao, anakwambia usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Yes.
Lakini hasira zako za ndani usizipeleke kwa public, kwenye mitandao ya kijamii. Embu shirikisha watu wakubwa, management yako wakushauri. Mayele ni mtu mzuri sana, na kuna wakati alikuwa anaenda kusali kwa Mwamposa pale, akawekewa mkono, hata siku anaondoka anaenda wapi? Anaenda Misri.
Misri.
Aliagwa na bulldozer, akamkabidhi kabisa bulldozer jezi yake namba 9, akawekewa mkono, na anasema yeye mara nyingi alikuwa anaenda kusali, anawekewa mkono, anapigwa mafuta na anawekewa upako na nini. Lakini sasa inakuwaje unashindwa kuhandle hizi situation ndogo ndogo?
Unaingiza imani za kishirki.
Imani za kishirki kweli inaumiza sana.
Mimi nilikuwa najiuliza swali moja David Pasco juu ya yale ambayo Fiston Kalala Mayele amezungumza hasa kwenye imani za kishirki. Yanga anasema wanamtupia majini. Sisi kwenye football hatuamini.
Na
Sasa mimi nauliza haya majini wanamtupia ili iweje? Yaani Yanga wana uhusiano gani na kiwango chake wakati hayuko kwenye timu yao? Wale Pyramids sio washindani wao, yani hawakutani popote na Yanga.
yes, of course hawashindani.
Yaani sasa shida ni nini mpaka yeye anahisi Yanga wanamtupia majini?
Unajua ni kwa sababu hatujapata side ya pili, hatujapata upande wake wa pili. Unajua yeye ametoa kile kilichopo moyoni mwake, ni kitu ambacho sawa, lakini hajatoa kwenye njia sahihi. Unajua unaweza ukawa unapitia changamoto nyingi na kweli ukagundua watu wanaokufanyia hivyo vitu ni watu fulani, ukashindwa kuhandle hizo situation.
Ah. Kumbe majini yapo.
Majini yapo, inawezekana kabisa mwamba alikuwa anarushiwa vitu majini na jini of course jini la tabia ya kuongea. Jini la ropokaga jini. Si unajua jini la tabia ya kuropoka. Wewe ukitaka kujua jini anaropoka, nenda jini likaombewe, unatolewa jini pale kanisani au popote pale. Jini lazima nilikuwa nataka nikuue, nimetumwa na mtu fulani. Jini la tabia hiyo.
Kwa tungesubiri na kwake pia lilopoke.
Kwa hiyo jini
Liseme limetoka wapi?
inawezekana jini ngoja afunguke, tujue jini limetumwa limefurumishwa na nani kutoka bahari ya Hindi au ametia mitaa gani hadi anaenda kumvuruga Mayele.
Ndio.
Lakini ameclear baadhi ya vitu. Anasema kuna baadhi ameongea, kuna clip moja kwa kuna mechi moja watu walikuwa wanamuongea vibaya kwa sababu yule afungi na nini na nini. You understand?
Yes, hapo hapo nakuja na mimi hiyo clip niliipata. Amesema kwamba kulikuwa na mchezo kati Azam kitu kama na Dodoma, ulipigwa Dodoma. Anasema kiongozi wa Yanga aliwafuata Azam Dodoma kwenda kuwaambia kwamba yule mchezaji acheze. Serious. Yaani kiongozi wa Yanga atoke Dar es Salaam aende Dodoma kwa ajili tu ya kumwambia kiongozi wa Azam kwamba yule Mayele kule achezi mpaka arudi hapa.
Aende Dodoma. Kwa lengo gani?
Kwa lengo gani?
Ilikuwa ina connect dot gani kwamba Yanga acheza Dodoma na Azam. Alafu kiongozi atoke kule.
Kiongozi asafiri aende kwa kiongozi au wanagombanishwa hawa watu labda.
Sasa yani ni kwamba Mayele alifikia kipindi kibaya sana. Unajua Mayele ni mchezaji ambaye ni mkubwa. Yanga hawakutaka Mayele aondoke. Chukua hiyo kutoka kwangu. Mayele kuondoka aling'ang'aniza sana. Yaani issue iliyosababisha Mayele kuondoka Yanga ni fedha ambazo alikuwa anapewa mezani, lakini viongozi wa Yanga walikuwa wanajua hawatapata replacement sahihi ya Mayele.
Okay.
Kwa hiyo sasa mambo yanakuja, Mayele ana watu wengi huku nyuma na anapata mawasiliano ya watu kwamba bwana kuna watu fulani wanakufanyia 1 2 3 4 5. Na asikwambie mtu, hizi fitna kwenye mpira wa miguu ipo. Kuna nyakati mchezaji anaweza akatoka sehemu fulani asifanye vizuri sehemu nyingine, hasa kwenye vilabu vyetu viwili. Mfano mchezaji anaweza akatoka Simba akaenda Yanga asifanye vizuri, au mchezaji anaweza akatoka Yanga akaenda Simba asifanye vizuri. Mfano mdogo Gadiel Michael. Gadiel Michael ametoka Yanga anaenda Simba akufanya vizuri, you understand? Si ndio? Wengi tu. Hassan Ramadhan Kesi anatoka Simba anaenda Yanga, amekidimua kidogo akatembea ikamshinda, sio? Lakini Mayele yeye kwa nini anachukua hivi vitu hivi vitu ambavyo vinatokea nyuma? Hakuna mtu ambaye arogwi. Brother, kwenye haya maisha hakuna mtu ambaye apigwi misumari. Wewe mwenyewe unapigwa misumari.
Sasa mimi siamini hayo mambo.
Unapigwa misumari, lakini kwa sababu wewe una focus na mambo yako na uamini hayo mambo hayakudhuru na wala hayakuaffect.
Na mambo yako, yes.
Lakini mwingine ambaye anaona akipigwa misumari au kuna jambo yakiwa na mambo yakiwa yanazungumzwa nyuma yake, Anashindwa kuweka kifuani, ndio Fiston Kalala Mayele.
Anayabeba.
Sasa utamtesa. Mimi juzi bana nilikuwa naangalia AFCON nikasema Mayele amepungua sana. Nimeandika hadi kwenye Instagram, Mayele amepungua sana. Yaani muonekano wake Mayele amepoteza ile nuru. Unajua nuru ile?
Au anafanya sana mazoezi
Mazoezi haiwezekani, Mayele ana stress. Yaani Mayele ule ni kupungua kwa stress na kupungua kwa mazoezi, unajua ni vitu tofauti. Mazoezi unajua utajaa jaa walau hata vimashavu. Mayele mashavu ameingia
na analipwa pesa nyingi.
nyingi kuliko mchezaji yote saizi. Ana hela nyingi hapa Bongo, hamna mtu anagusa hela zake. Lakini amepungua jamaa na stress, alafu hana mtu nyuma ambaye anatatua matatizo yake. Yaani hana timu ya management, hana watu wa psychology ambao wanamjenga kwamba bwana achana na hivi vitu usivifanye. Sasa kama alimjibu Manara kwamba mimi majini sijui na nini na ni viongozi wananifuata na nini na vitu kama hivyo, na maana kuna kitu. Alafu leo amesema baadaye ataenda live Instagram, atasema kila kitu. Lakini kwa nini anashindwa kuweka vitu? Hapo ndo mimi napata wasiwasi. Alafu amewagusa Watanzania, sio kwamba amewagusa mashabiki wa Yanga pekee.
Amegusa Tanzania na amesema mimi sio Mtanzania.
Na amesema mimi sio Mtanzania. Hasa Watanzania ndio waliompa Mayele umaarufu. Akitaka Watanzania wakasirike, atapoteza umaarufu. Kumbuka kipindi kile Aston Villa anaingia Mbwana Samatta. Samatta alivyoenda Aston Villa, peji ya Aston Villa ilikuwa na watu wachache sana. Samatta alivyoingia ile peji ilienda kama upepo. Mpaka watu wa Aston Villa wakashangaa, vipi? Comment za Watanzania tu pale wa wa wa. Yaani hauna ukuti mzungu sijui ame comment, unakuta tu Mtanzania wa Bwinde, wa kule Bunju, unakuta mtu wa kule Mwampalange Buza wapi, ndio ana comment kule. Hata Kiswahili kibovu watu wako. Wazungu wanashangaa hizi comment mbona hazielewi hizi vipi? Kwa nini? Ni Watanzania wanapenda sana mitandao na wanapenda mtu wao, wakimsupport mtu anaenda naye. Sasa leo nimeona baadhi ya Watanzania wana comment pale wanasema huyu ndio member wa maarufu, tukiamua tunaondoka nao. Sasa mashabiki wa Simba nao wamekasirika, sio tu wa Yanga, kwa sababu wameguswa Watanzania kwamba mimi sio Mtanzania au hamkupenda nije nicheze Tanzania na nini. Ina maana yeye anatengeneza chuki baina yake na Watanzania, sio na Yanga. Kama una jambo lako usipeleke kwenye mtandao.
Yeah.
Hivyo mfano leo ukiamua kuanza kuandika vitu vyako mtandaoni, vitu vingapi unaweza kuviandika? Si ni vingi sana.
Vingi sana.
Si ni aibu?
Na watu haviwahusu watu wengine.
Sasa si haviwahusu, si ni fedhea?
Yes.
Anajipotezea. Wao wanasema kwamba focus yake anapoteza mpira. Ndoto yake kubwa alikuwa nayo ya kucheza zaidi, anaendelea kudidimia kwa sababu ni mtu Mswahili, anaongea sana sasa hivi.
Yeah.
Ana Uswahili mwingi wa Tanzania.
Sasa hivi mpira mguuni watu wanasema umehamia mdomoni.
Mpira umehamia mdomoni, mpira umekimbilia huku. Ni kama vile ukipiga kilaji, kilaji kinahamia kiunoni. Kiunoni. Yaani kila mtu unayemwona unaona mzuri. Akipita mama mzuri yule. Yaani kilaji kinahamia hapa. Ndio tabia ya Mayele sasa. Mayele mpira
Mpira unahamia hapa sasa hivi.
na anakuambia mimi nilianza kuamini kwamba huyu mpira unahamia hapa. Wanacheza Mamelodi Sundowns na Pyramid, Mamelodi anamfuata Pyramid, anamfuata Mamelodi ya Afrika Kusini kwa Madiba.
Ndio, aliwashtumu Mamelodi ndio wamemnyima nani?
Visa.
Visa. Sasa nikajiuliza Mamelodi ndio anatoa visa. Bana, mambo mazito kweli kweli.
Eti sawa mmeninyima visa lakini mtakuja na wasubiri huko.
Tuna nasubiri huku. Baada ya kule Mokoena akamjibu, akamwambia kaka, mpira unachezwa uwanjani, sio mdomoni.
Wameenda kule wakapigwa kule. Mokwena akamjibu. Kiko wapi? Mpira sio mdomoni. Wale ndio watu wa football wanaongea maneno.
Alikaa kimya kwanza Mokoena.
Mokwena alikaa kimya.
Game ilivyoisha akamjibu akamwambia kaka, mpira unachezwa uwanjani sio mdomoni.
Professional. That was professional brother. Unaona sasa ameanza kuongea. Alafu alishaanza kuongea tangu akiwa hapa hapa. Kuna siku aliongea kwamba Azam wanakamia, anaikamia sana Yanga na Simba. Yaani Azam wao ni wazee wa kukamia kamia. Ashaye kuongea maneno kwenye interview yake. Yaani ni mtu ambaye hawajamshape kwenye kuzungumza hasa kwenye video, kwenye TV, mahojiano na vitu kama hivyo. Lakini kingine pia management yake ina shida kubwa sana ya kutokumshape mchezaji yule mkubwa.
Huenda management yake ina shida eh? Okay.
Unajua mchezaji anaweza akawa anacheza vizuri lakini anakosa msimamizi ambaye anaweza akamshape akampa maneno ambayo anafaa, ambaye anatakiwa kwenda kuyatumia na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini kuna kipindi pia alikuwa anakashifu sana Simba na nini. Mchezaji mkubwa ukiwa unacheza hizi timu mbili, hutakiwi kusemea timu fulani vibaya.
Yeah.
Sio kazi yako. Hiyo ni kazi ya wasemaji, you understand?
Wewe ndio mchezaji sasa.
Wewe ni mchezaji.
Leo naiona Yanga mbaya. Simba sasa na ushawi kwa wakashifu sana inakuwaje hapo?
Inakuwaje? Wanaweza kukusaidia kwa kukutia bench tu. Au komoa. So Mayele bana, mimi rafiki yangu nimwambie tu kabisa achana na masuala ya mitandao. Inawezekana kuna watu kweli nyuma wanamfanyia vitu vibaya, inawezekana kuna watu wanamfuatilia maisha yake, inawezekana kuna watu wanamkashfu kwa sababu hajacheza. Nimeona alivyokuwa kwenye AFCON hajapata nafasi ya kucheza.
Yeah.
Watu wanaambia Mayele umecheza dakika chache sana kuliko mchezaji yeyote. Wewe kazi yako ilikuwa ni kushangilia tu. Wewe hutaki kujibu.
Sababu ni mchezaji.
Comment zina, of course ukiangalia comment zina kera.
Zile comment inatakiwa uzihamishie uwanjani, uonyeshe kwamba mimi naweza.
Achana na comment. Kwanza zikikukera tunampa njia nyingine. Comment zikiweza kukera, funga ule uwanja wa comment ili usione chochote. Kwa sababu una uwezo wa kufunga comment, mimi sitaki kuona chochote. Anafunga sasa, yeye anataka kuhifadhi vitu ili aendelee kuumia.
Watanzania brother, sisi tunajijua, tuna maneno. Mbona mimi natukana kwenye mitandao ya kijamii? Wewe uonaje?
Yeah.
Mimi nasoma, najibu, siwezi kujibu sababu najua watu ambao wako kule sijawalipia, sijawapa bando, siwajua wanaishi wapi, sijui malezi yao na vitu kama hivyo. So lazima aamue kukaa kimya, acheze mpira ili kwanza anashushia profile, anashusha pia CV yake.
Ili maisha mengine yaendelee.
Mpaka sasa hivi leo ametrend. Ukisha trend Tanzania ina maana kwamba umetrend Afrika. Ukisha trend Afrika means hata kwenye timu unaocheza watu wanakuchukulia wewe Mswahili. So hata ile nafasi ndogo ndogo unaopewa unaweza ukashangaa upewi kwa sababu Uswahili. So Uswahili hawaachie Watanzania ambao sisi tunapenda Uswahili wetu, kama ambavyo Mo mara ngapi anapost tajiri wa Simba.
Yeah.
Ni ameshakaa kwenye Forbes kwamba ni tajiri namba ngapi Afrika, lakini anakuja tu anapost tu, mimi naachana na Simba. Ni Uswahili.
Watu wamekaa kimya, anawaamsha kidogo.
Anataka kuwe ashtue. Sasa ile ndio Uswahili wa sisi Waswahili tuliozoea.
Yes.
Na hakuna mtu anayemprovoke Mo, watu wanajua sasa Mo anachokitafuta nini.
Ndio.
So Mayele anajipotezea.
Bwana, mimi nikushukuru sana David Pasco.
Asante sana.
Ndio, ni mjadala kidogo huo juu ya mwamba Fiston Kalala Mayele baada ya kuandika kwenye kurasa yake Instagram mapema juu ya Watanzania ambao wanaona kama vile hawana nia njema, lakini kidole bwana amenyoshewa Young Africans, uongozi pamoja na baadhi ya wanachama wenye nguvu. Mayele anasema wamemkalia kooni, amefika mbali na kusema kwamba anatupiwa majini. Sasa tuamini majini hayo kwenye mpira yanakuwaje? Tuendelee pia kula ndizi, maana nyama ziko chini. Huu ni kama mtori mzuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Endelea kuwa nasi, lakini pia endelea kufurahia, maana sasa kuna data pesa ambayo inaweza kufanya wewe kupata pesa nyingi zaidi. Ongeza maokoto kwa kucheza data pesa. Ni rahisi tu, ingia kwenye simu yako kiganjani, alafu anaposema namba ya kampuni utaweka 929296, alafu kwenye kumbukumbu namba utaandika neno data. Ukishaandika neno data bwana, utaweka shilingi 1000 Kitanzania, kisha utaweka namba yako ya siri kwa ajili ya kutuma muamala wako. Unapocheza mara nyingi pia unakuwa na nafasi nyingi za kushinda. Ukicheza mara moja basi unakuwa na nafasi moja ya kushinda, mara mbili nafasi mbili za kushinda. Hakika hii haiwezi kumwacha mtu salama. Hakikisha bwana, siku ya wapenda nao inakukuta ukiwa una mtee wa kutosha, usiye ukatia aibu bwana. Siku hiyo mwenza wako anataka pesa matumizi, alafu hauna kitu. Sasa data pesa inaweza kukufanya wewe ukaibuka na mapesa ambayo anaweza akavunja unyonge siku ya wapenda nao. Kwa heri.